Unajua, usipojua kupambanua roho, shetani anakuja kama malaika wa nuru. Ana maneno mazuri mazuri ya kusifia sifia, lakini ana kisu. Bwana asifiwe. Sasa ili ajue umemjua, unamnyoshea maelezo, unampinga.
Jina la Yesu.
Mpe Yesu makofi mazuri kabisa.
Amina.
Sauti ya Mungu
Yes.
ina gharama. Sauti ya Mungu inataka ukae mahali kwenye utulivu, ujitenge na watu, umsikie Mungu aseme na wewe.
Ndiyo mama.
Wewe Mungu ni baba yako, anataka msemezane, lakini unapirika nyingi sana.
Ndiyo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Umeokoka tu juzi, tunakwambia njoo kwenye darasa la waongofu wapya ufundishwe. Utaki. Wewe unataka tu Jumapili tu uje kwenye ibada kubwa kama hivi na kucheza vizuri kama vile. Hata sisi hatukuanzia huko. Kuna mahali tumeanzia.
Ndiyo mama.
Mimi mpaka leo ninavyokuambia, madaftari yangu ya uongofu mpya ninayo mpaka leo.
Yes. Ndiyo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mtu mmoja anaitwa Mkami, sasa hivi ni marehemu, alikuwa anatufundisha yani kama chekechea. Tunaandika, tunaandika. Ukifika nyumbani unarudia, unarudia, unakuwa kiroho. Wakristo wa sasa hivi hawapendi mafundisho.
Ndiyo mama.
Wanapenda kuchemshwa chemshwa. Akishachemka chemka ndani hana kitu. Sasa tunakufundisha neno.
Yes, amina.
Mpe Yesu makofi mazuri kabisa.
Amen. Yes.
Haleluya.
Amina mama.
Lakini pia nimesema kuna sauti ya nia yako ya ndani. Hii sauti ya nia ya ndani ina uwezo wa kuzuia vitu vya Mungu kwenye maisha yako. Ndani, nia ile ya ndani ina sauti. Na ukifuata sauti ya nia ya ndani, haumsikii Mungu tena.
Ndiyo mama.
Hata hapa ninapohubiri hapa, nia yako ya ndani inapingana na mimi, haupokei kitu.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nia ya ndani anasema iweni na nia hiyo hiyo iliyokuwa ndani ya Kristo. Nia yako wewe ni nini? Bwana asifiwe.
Amina mama.
Haleluya.
Yes, amina.
Sauti ya nia yako ikikuharibia, umeharibikiwa kweli. Milango yote unaifunga. Ndio sasa hivi Wakristo wa siku za leo wameyapa mapepo nafasi kubwa. Mapepo yamekuwa promoted makanisani
Ndiyo.
kuliko Kristo. Naongea,
Ndiyo mama. Yes.
yani Wakristo wamekaa attention kusikia leo mapepo yanakuaje. Ufunguliwe ufahamu wako wa ndani kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu aliye hai.
Biblia inasema mjue sana Mungu ili uwe na amani.
Ndiyo mama. Yes.
Wanaomjua Mungu wao wana amani, ni majasiri, hawatetereki, hawababaishwi.
Ndiyo. Ndiyo. Yes.
Wasiomjua Mungu wao wamekuwa mateja ya watu. Akivutwa huko anaenda, amjui Mungu. Akienda huko anapelekwa, amjui Mungu.
Na kuombea mchana wa leo, mjue sana Mungu ili uwe na amani.
Yes. Ndiyo mama.
Haleluya.
Amen.
Mpe Yesu makofi mazuri kabisa.
Amina glory.
Lakini pia kuna baraka.